Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mtaani Kwetu. Leo bana nimewarudishia tena video hizi za bichi, maana baadhi ya watu wamelalamika kweli na kusema mbona video za bichi au posti vipi. Nikaamua leo bana kutembea bichi ya Mji Mwema huku niliyaona. Wanasema wenyewe Waswahili, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kuna kijana mmoja bwana hapa nilimuona hapa ambaye amevaa bukta ya njano kama mnavyomuona hapa huyo. Huyo kijana bana alikuwa sio mtu mzuri. Kuna vitoto hapa alikuwa anavifukuzia hapa. Umeona hapa vitoto viwili. Hivi vitoto vilikuwa vimekuja na wazazi wake. Sasa huyo kijana alikuwa hajui kama namshuti mimi. Umeona wazazi wake walikuwa wamekodi boya wanaogelea wenyewe vizuri tu. Sasa huyo mtoto akawa anawafuata hawa, anataka kuwadhuru, si kuwafanyaje. Kuna vijana hapa kama unaona vijana wamekuja wanamzuia asifanye hilo jambo, yani kama wamepaniki fulani hivi. Umeona? Hawa huyu mwenye njano na huyu mwenye bukta nyeusi ni wamoja. Wako ni wamoja, kwa maana ili boya walikuwa wameomba kwa yule, kwa hiyo mwenyewe kaja kulichukua boya lake. Kwa maana hawa wote ni wamoja, wanawafokea hawa wasichana. Umeona? Kwamba hawa ndio wanao wabaka, wanaowafanya vibaya watoto wenu huku mnapowaleta bichi. Tukienda kuna upande mwingine kuna huyu binti mdogo kabisa huyu, yani huyo ni form 2, form 1, form 3, kitu kama hicho, ni mdogo. Yupo katikati ya maji pamoja na mwanaume yuko kwenye boya. Kiukweli hapa vitoto vinavyofanyika hapo, mabinti wanakuwa wanavumilia tu, ila jinsi ya kuongea wanashindwa kwa sababu wanakuwa wako mbali sana ya maji. Wengine wako ni wapenzi, wengine wanakuwa wametaitiwa, hawana jinsi wafanyeje kwa hilo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, mzazi, mlezi, bado mimi nitazidi kuwasihi. Naona nilipotea kidogo nikashindwa kuwaletea hizi habari, kwa maana nilitulia kidogo kutokana na majukumu ya kikazi yalikuwa mengi. Nikaona bora leo nitembelee huku bichi nikajionea haya yaliyomo. Na kwa upande mwingine hapa unakuta vijana, kundi la vijana zaidi ya kitu kama 10 hivi, 10, 11 hivi, wanacheza mpira wenyewe. Na ili kundi kuchanganyika na huku kuna kundi la wavulana pamoja na wasichana wapatao kama wawili hivi, visichana hivi hapa vimekodishwa boya vinacheza. Na hawa si kama wanacheza mpira, hawa wana yao wenyewe ambao wa nini wanayafanya ya kwao. Kwa hiyo wazazi tunawaomba mwe makini sana na watoto wenu. Na tukimwangalia yule kijana huyu hapa, yule ambaye alikuwa amevaa pensi ya njano ndio huyu hapa anavizia huyu mtoto mwenye boya huyu, umeona? Anarudi tena huko anamtafuta huyu mwenye boya, kwa maana huyu kijana hana nia ya kuoga wala hana nia ya kuoga na boya. Yaani nia yake ni wenyewe Waswahili wanasema wazee wazee wa kazi wenyewe kwamba wanawachezea kipochi manyoya chini. Kwa muonekano wake ukimuona kabisa huyu sio mstaarabu kabisa, ambaye ni mtu anayewadhuru watoto wenu huko. Bado anawalazimisha, watoto hawataki, na hapa anamlazimisha kumpa boya. Umeona binti anamwambia bana, wewe oga mbali na sisi, toka, lakini jamaa bado amegoma, anabembeleza kupewa boya. Inapolekea huenda akapewa boya huyu. Umeona yeye anampa sasa, umeona? Yaani kampa, lakini bado hatosheki. Bado anataka tena kuoga nao, kwa maana hana nia nzuri na hawa wasichana. Sasa cha kumkomesha, wamempa boya afu anamcheka. Umeona? Lakini bado jamaa hana amani kabisa, ana force. Kwa maana hivi visichana venye vinataka kiukweli, venye vinataka watoto wenu wakija bichi ndio hivyo wanavyokuwa. Wana kundi la wanaume hilo hapo, wanaoga nao wenyewe, wanapeana tano, kwa maana matukio wanayofanya wanafurahisha nao. Lakini kiupande mwingine kuna baadhi ya comments nyingi sana nimeziona mtandaoni zinasema kwamba hichi ninachokifanya si kizuri.
Kiukweli ninachokifanya hiki ni sahihi kabisa, wala si kibaya, ni kizuri tu ninachokifanya, kwa sababu ni elimu tosha ninayotoa. Elimu sio lazima mtu aende shule, hata mtu anapokuelezea kitu kwa kufundisha kwa kutumia picha, video, sauti pia ni elimu. Na sio wote wanaokuja hapa bichi wanafanya hayo mauchafu, ni baadhi ya wachache kama unavyomwona hapa huyo kijana. Yaani amepewa boya lakini bado hajaridhika, anaforce tena kuoga naye, karudisha boya. Umeona? Kwa maana huyu kijana mimi kamera yangu haikutaka kumkwepesha kabisa. Yaani nilikuwa nadili naye mwanzo hadi mwisho, nione mwisho wake ukoje. Anacheka cheka tu pale. Huyu kijana makini vizuri jamani, mkimuona bichi huyu sio mtu mzuri. Umeona? Nikaenda tena, yaani nikawa niko busy sana na huyu kijana pamoja na yule dada, nione mwisho wao ukoje. Umeona? Yaani bado anamvizia, hataki kucheza naye mbali kabisa, hataki kucheza naye mbali. Yaani mimi niko na dili na yeye tu. Umeona, anamtafuta sasa. Haka kabinti nako pia kalikuwa kanapenda, kanamtafuta yule kijana. Na hapa yule kijana kanipotea kidogo, niko namtafuta hapa, namtafuta yuko wapi binti yule pale, namuona kijana, kijana simuoni, simuoni hapa, kijana kanipotea, lakini nitamuona tu, labda kaenda kutafuta mademu mwingine. Naona kama hapa watoto wanaogelea kiustaarabu kabisa, ila dada zao ndo wana mambo ya ajabu na kaka zao. Umeona ile kundi linacheza mpira, yule kijana atakuwa yupo huku huku huku, hayupo huku, nimeona wengine hao hawa na watu wazima. Sasa sijajua kama ni wapenzi ama vipi. Umeona kule jamaa alipopitisha mikono chini. Umeona, na hapa wanaume wawili wamemkamata mwanamke mmoja. Jamani, hivi kuna usalama kweli hapa jamani? Usalama hamna kabisa. Mimi nikisema naonekana mimi nawafuatilia watu, lakini siwafuatilii, naongea kitu nicho. Haya, hawa hapa wameonana. Umeona? Anacheka cheka jamani, umeona? Yaani tayari kashalegea na kashajaa kwenye mfumo kabisa. Yaani jamani kuchukua tu na kusepa naye. Kama hapa dadangu unapomuona hapa anaogelea mwenye peke yake. Karudi tena kwenye maji yule mtoto, umeona? Hapa anamtafuta yule kijana. Wameonana hawa hapa, umeona? Kwa maana huyu kijana huyu kashaona huyu kashaingia kwenye mfumo, kwa hiyo hapa ana force apate anachokitaka, ila huku mbele huku kuna sehemu wataenda katikati ndio wataanza kufanya hayo mambo. Wewe kuwa makini, kaa tulia vizuri, utaona matukio machafu wanayofanya hawa vijana huku mbeleni. Maana hii clip nimeiweka katikati kabisa kutokana na sikutaka kuiweka mwanzoni mwanzoni, maana ni vitendo vichafu ambavyo wanavifanya wakiwa katikati ya maji. Wataondoka, watachukua boya lao, watasepa. Na kamera yangu ilipokuwa ni ndefu na zoom mpaka walipo. Huyu binti hapa atamtoroka mwenzie, wataenda kule katikati ya maji. Huyu binti atavua nguo. Kama unavyoona hapo kuna picha hapo nimeweka inaonekana anavua nguo. Kwa hiyo hii ndo hali halisi inayotokea huku bichi. Wazazi, walezi, kuweni makini sana na watoto. Umeona hapo katoka nje kaenda na simu, analingisha lingisha simu pale kwa wanawake, ilionekana na simu, si anataka kufanyaje tena hapa. Umeona? Yaani kwa maana huyu kijana sio mtu mzuri kabisa, yani sio mtu mzuri. Umeona hapo anawaforce tena watoto wengine hawa wapige naye picha. Umeona? Mimi nikaa namchora tu. Na vitoto vyenyewe vimekubali. Umeona kama hapo vinakubali, vinapiga picha. Umeona kabisa. Halafu mnasema mimi nawasingizia jamani. Umeona? Sio kama nawasingizia, yaani ni hali halisi kabisa. Hawa vijana ndio tabia zao zinazofanyika. Kwa hiyo naomba muwe makini sana wazazi, muwe makini sana wazazi wangu walezi.
na hao watoto wenu huku bichi, hasa hizi siku za sikukuu kabisa. Maana kesho ni sikukuu ambayo ya Pasaka. Watoto wenu wote watakuja huku bichi, watafanya uchafu kama huu. Na ukiangalia sasa hivi ni maradhi mengi sana, magonjwa mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo ninachowaomba, unapo mruhusu mtoto wako kuja huku bichi, uje naye. Na anapoingia hapa kuna wale wanaokodisha maboya wanaita mabichi boy wale. Wale wapo, unaweza ukamkodi mmoja akaangalia watoto wako, kama huyu kijana huyu ni beach boy, huyu alikodiwa, huyu kana cheki cheki hao watoto, nampoza hata 2000 3000, mtu anakuchekia watoto wako. Lakini sio watoto wako huko nyumbani wanakuja huku bichi, wanakuwa wanafanya vitu ambavyo havipo. Au la, unaweza ukaja ukakaa zako pembeni ukamkabidhi beach boy, umeona, akawa anachunga watoto wako, unakuwa ni usalama zaidi. Hamna mtu anakataza kuja beach, ila usalama unatakiwa uwepo. Usimwache uhuru mtoto wako, kwani mtoto utakuwa unampoteza, kwa sababu unakuwa na maradhi mengi sana huko bichi, vishawishi vingi sana, napelekea mtoto kuwa anatumia vilevi. Kuna watoto wa kiume huku wanafanywa vibaya na wanalawitiwa pia na watoto wa kike. Kwa hiyo ushauri wangu, msinichukie, bali naongea ukweli kutoka moyoni. Hichi kitu kinachofanyika beach si kizuri. Mbona kama hapo dada kaja na mwanae, mshika mkono, safi kabisa. Umeona? Na watoto hao wako wanaogaoga hapa, mama yao yuko karibu, safi kabisa. Umeona? Ila hivi vitoto vya 2000, vitoto vya 2000 ndivyo vinavyoharibu bichi. Huku hawaji kwa ajili ya kuoga, wanakuja kwa ajili ya kufanya ufuska. Amini na mniamini ninachowaambia, kwa sababu nimeona mengi sana, na hata kuna baadhi ya video zingine sijataka kuzionyesha kwa sababu ni chafu. Nitazionyesha wakati ujao, ila si kwa sasa. Ni chafu nyingi sana, chafu chafu ambazo hazipasi kabisa. Umeona, haipendezi. Kwa hiyo tuweni makini sana, tuweni makini sana. Umeona, hapa namtafuta yule kijana. Yule kijana yuko wapi? Kijana hayupo, ila yule binti namuona, binti yupo na bado naendelea kuwepo. Kwa upande huku mwingine yupo, hayupo jamaa. Jamaa atakuwa si ameshatoka, sijamuona, ila namuona tu yule binti mara kwa mara anaonekana. Yule jamaa anamfuatilia yule sijamuona, akishaondoka nahisi. Hapa naona tu dada mwingine alopiga naye picha, na hapa wanajishobokesha sasa kwa vijana kucheza mpira. Umeona eh? Unaona jamaa anavaa jinsi, anamwangalia afu anacheka, kwa maana wanawavuta. Wao si unajua watoto wa kike wanapenda mpira, wanawavuta kwenye maji marefu, alafu wanafanya kwao. Yaani hao wote ni listi moja, si watu wazuri. Umeona eh? Ni listi moja, si watu wazuri kabisa na watoto wenu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wana comment kwamba mimi nawadhalilisha ama nafanyaje, mimi siwadhalilishi, ila naongea ukweli kutoka moyoni. Nazidi kuwakumbusha na nitawakumbusha, ila kuna baadhi ya watu wanaoposti video za bichi na kunisambazia mimi mambo mabaya, si kweli. Wao wengine wanaoposti wanaposti kwa ajili ya ubaya, ila mimi naposti ili muone matukio yanayofanyika bichi. Watoto wenu mkiwaleta humu muwe nao makini, muwe nao makini. Sikuja huku kwa kumdhalilisha mtu, nimekuja huku kuonesha, kwa sababu mimi mwenyewe nina mtoto na mimi mwenyewe nina familia, najua. Kwa hiyo sio wote wanakuja huku kufanya uchafu. Umeona? Angalia kama hapa ili kundi nahisi ni familia nzima, watu wanaoga vizuri, wana enjoy, lakini kuna watu wanaokuja kuharibu. Umeona? Wanakuja kuharibu hasa hivi vijana vijana hawa, watoto wengine ni mchanganyiko, wengine wametoka Mbagala, Wengine wametoka Gongo la Mboto, wengine wametoka Buza, wametoka wapi. Kwa kila kijana anakuwa na tabia yake. Kwa hiyo ninachowaomba wazazi, walezi, ndugu zangu wote, mwe makini sana na watoto wenu, muwapende, muwajali, muwathamini. Watoto ni taifa la kesho. Tunawaomba ama nawaomba, msituchukie ama msinichukie. Nipo hapa kwa ajili ya kutetea haki ya watoto. Watoto ni taifa la kesho. Hata Mama Samia pia alisema kwamba watoto tuwalinde, basi inabidi tuwalinde. Maana hapa kuna tukio pia lilitokea hapa, kuna huyu jamaa dogo alikamatwa, sema mimi ndo nikaenda nikamtetea. Alikamatwa kwa kosa la kuwa force watoto wadogo kuoga nao. Kuna baadhi huyu jamaa alikamatwa, sema mimi ndo nikaenda nikamtetea. Kuna watoto walikuwa na force wale mwanzo walikuwa wanalazimisha lazimisha, wazazi waliwaona wakamfuata, wakaanza kumkoromea, wakamaindi. Umeona hapa kama huyu bibi huyu anampeleka kwenye maji maskini. Umeona? Una enjoy life kama hapa, safi sana, nimependa hii tukio. Umeona wamempeleka mama yao, mama yao naye anaogelea vizuri kabisa. Mama ni mgonjwa maskini. Mungu akuponeshe kabisa. Safi sana, familia inapendeza kabisa. Mama ameletwa kwenye beach anaogelea pamoja na watoto wanafurahi, nimependa. Haya, tukija kwa watoto tena huku tena angalieni jamani, kuweni makini hapa. Mbona kabisa jamaa wanachokifanya, sema kamera tu yenyewe ilikuwa itulie, lakini ni ufuska mkubwa sana unaofanyika. Kwa hiyo tazameni, angalieni, usitoke, kaa hapo hapo mpaka mwisho. Kipande cha yule jamaa nilichokwambia na yule demu anafanya ujinga nimekiweka mwishoni kabisa. Kwa hiyo subiria kipande cha mwisho, dakika kama 5 za mwisho ndio kipo kile. Asanteni sana, usikose kusubscribe.